Ah, ndo Pamela. Mambo.
Kumbe ni wewe.
Eh, ni mimi eh.
Umekuja kunifanyia content huku.
Content vipi sasa?
Nakujua hivyo, nimekufollow na kujua umekuja kunifanyia content huku.
Ah, mimi sijawahi kufanyia content. Mimi ndo muda wote ambao tulikuwa tunawasiliana na ndo ambao nilikosea kutuma ile. Hata sijawahi kufanyia content. Mimi na content wapi na wapi?
Nakujua, nimekufollow na niambia wewe na content wapi na wapi.
Ah, sasa sio kila kitu kwenye maisha yangu kitakuwa content. Vitu vingine vya uhalisia. Maanake mimi sihitaji mpenzi.
Ivan, unanifanyia content.
Sikufanyii content ya kia Mungu tena.
Naomba nikukague.
Unikague nini sasa?
Kama una mic hapo.
Sina mahali mimi nikague. Hii simu, hii miwani. Sasa maanake kila kitu kwenye maisha yangu kitakuwa ni content jamani. Hii miwani, huku sina kitu, huku nyuma sina kitu. Sana na hivyo kwani
Ivan nini?
Kwa unanijua mimi
Nakujua ndio.
tangu lini?
Nakujua muda mrefu, nimekufollow na kujua.
Kwa hapa nakataliwa kwa sababu unanijua au?
Sio nakufuata, nakukataa kwa sababu nakujua unanifanyia content. Nakujua, nimekufuatilia, nakujua na nilijua yani hapa wewe nimekuona tu nikajua hii ni content unafanya.
Ah, sasa
Kwa nini sio umenifanyia hivyo? Si ungeniambia?
Ah, sasa yani sikia nikwambie kitu kimoja Pamela. Wewe unanifuatilia au umeambiwa tu na mtu?
Nakufuatilia, nakujua, nimekufollow nakujua. Yaani nakujua. Kwa nani kakutuma?
Ah, wewe unituma nini sasa? Kufanya content?
Eh.
Da. Amenituma mpenzi wako. Mpenzi kweli amenituma mpenzi wako.
Nani?
Mpenzi wako nani tena unauliza?
Nani? Anaitwa nani?
Ah, mpenzi wako unauliza anaitwa nani?
Mimi sitaki haya mambo jamani.
Kameramani hapo kaka, hatuna haja ya kujificha. Dada ameshajua mimi ni mfanya challenge na ashajua kila kitu. Na kamera ndio ile bado tulikuwa tunarekodi. Amenituma mpenzi wako, kwani mpenzi wako anaitwa nani? Eh?
Mimi sitaki haya mambo jamani. Ah ah.
Sasa ngoja nikuulize swali moja la msingi. Ina maana kama nisingekuwa Ivan, ningepata nafasi? Maana issue mimi uliniambia tuonane tu, ndio labda mahusiano yataanza. Kwa hiyo nisingekuwa mimi nafasi ningepata?
Nani kakutuma?
Amenituma mpenzi wako nije kukufanyia challenge umtaje jina
Kakutuma uje kufanya nini? Alafu ili iweje?
ili ajijue yuko peke yake.
Kwani yeye hajiamini?
Ajiamini ndio anahisi unarukaruka unajampu jampu. Basi sawa, tuachane na hayo yote. Mtaje tu basi mpenzi wako anaitwa nani?
Nimtaje mpenzi wangu wa nini? Wa nini?
Si kama una mpenzi mmoja tujue, au hauna mmoja? Kama una mmoja sema una mmoja.
Naondoka, mimi siwezi ujinga.
Sikia sasa, kumbuka hapo una 150,000 yangu. Kwa hiyo unanirudishia kabisa.
Nakurudishia. Nakurudishia.
Upo tayari kunirudishia hela?
Nakurudishia.
Basi nirudishie hela yangu. Mimi nakupa mtihani mmoja. Either umtaje mpenzi wako anaitwa nani, uondoke na hela yangu nimekuruhusu, au unirudishie hela yangu. Mpenzi wako anaitwa nani? Yupo juu hapa, yupo hapa. Yupo kwenye gari pale. Nimpigie simu aje? Ngoja nimpigie simu hapa aje. Kwa hiyo kwanza umechagua nini? Kumtaja au kunirudishia hela yangu?
Unazingua.
Kwa hiyo ulivyoongea, kama kweli unanifuatilia, mbona umeongea nami kwenye simu? Maana yake ukujua kama ni mimi.
Ah, sasa jamani, sauti yako sijawahi kukutana na wewe, sijawahi, nitajuaje sauti yako? Siwezi kuikalili.
Lakini si umenipenda mnyamwezi fulani hivi kibonge, eh? Kama umenipenda basi tuue tu mambo ya kamera ya tumalizane. Mbona kama mmepagawa sana?
Zingua.
Eh? Basi sikia, mtaje. Hela si unayo? Kwa basi unanirudishia au unamtaja mshikaji?
Nimtaje nani?
Mpenzi wako anaitwa nani? Wewe una mpenzi? Maana pale kwenye simu je, kumbuka uliniambia upo single. Upo single kweli au maneno tu?
Ndio nakushangaa unaniambia baki.
Uliupula dada wa watu wewe uliva. Jamani, dada wa watu kweli alijitahidi kuupula. Hata kama ningekuwa nipo serious hapa nisingechomoka. Kwanza alivaa zake wigi.
Midomo nini? Mdomoni amechinja kuku, damu nyingi. Nguo fulani, kweli labda ulipendeza kusema kweli, mashaallah ulipendeza. Kucha nini kimtindo? Hizi kucha umeweka leo wala kupata simu ya simu yangu au zilikuwa tayari zishaekwa? Basi waoneshe tu basi wambea waone kwamba hata kucha mwanaume niliwekewa. Jamani, mjini sasa mpa kwa hadi kucha zilienda kuwekwa. Hadi kucha zilienda kuwekwa kwa ajili yangu. Dada watu amehemwa, amepagawa. Ananijua kumbe huyu dada jamani. Sasa hapa ninaendelea nini? Ngoja sijui nimpigie tu yule mwana nije kumuumiza roho. Anaitwa nani mpenzi wako? Nimpigie?
Ivan unazingua.
Kweli nimezingua tayari. Nimpigie? Basi mtaje tu. Ukishamtaja mimi namwambia yule jamaa afunge tuondoke na wewe uondoke. Yule jamaa mimi kwangu sio muhimu hata akiendelea kukaa kule. Kwa sababu ndo aliniita na akaniomba tukufanyie challenge. Basi chagua moja basi Pamela. Unamtaja au? Lakini hela yangu naitaka.
Hela yako naitaka wote.
Hela yangu naitaka.
Kuna mtu anaweza kukataa hela?
Kwa hiyo hela unaitaka.
Naitaka ndio.
Ila kumtaja jamaa upo tayari. Basi nakupa mtihani wa mwisho. Sema tu kama una mpenzi au una.
Naye.
Unaye, anaitwa nani?
Je, mpenzi wangu wa nini? Yaani nimtaje ili iweje? Kwa nini nimtaje?
Yupo, ametaka yeye umtaje. Basi ngoja nimpigie hapa. Yupo nje kwenye gari pale unajua. Nimpigie aje? Nimwambie umeshindwa kumtaja. Ungejua kuna kesi kubwa zaidi ya hiyo. Pamela, kweli hutaki kumtaja? Inaita unajua, sikia inaita. Hello. Njoo hapa dukani hapa bwana. Huku mwishoni kabisa. Yaani njooni naye dukani huku mwishoni kabisa, huku mwishoni kabisa maduka. Mpenzi wake amefika hapa. Sasa issue imeharibika kwa sababu mpenzi wake ananijua. Mwishoni mwa duka, ushaingia ndani, mwishoni mwa duka. Kaka mbona unalia sasa?
Mimi
Duka la watu ile. Nimekuja kama mteja. Nimekuja kama mteja.
wewe una mpenzi?
Ngoja tu nikuweke mic baba watu wasikie vizuri. Umenitukana sana wewe.
Wewe una mpenzi nimekuuliza? Pamela, ngoja sawa kistaarabu.
Simama hapo hapo, Pamela simama.
Kuna siku mimi nimewahi kuambia uje kwangu ukawahi. Leo mbona umewahi sana kuja hapa? Mimi nataka tutazamane, yani karibu tu tunaongea tunasikilizana vizuri. Wewe una mpenzi?
Oye, nilikuwa nimesikia nimekataa hapa.
Wewe upo single? Wewe si umemkubali wewe, unataka kujisikia? Umekataa, umemkubali kwenye simu na umekubali.
Wewe mimi nimekukubali.
Kwa nini umekubali kukutana?
Haujanikubali.
Yaani mimi kinachoniuma ni kwamba kwa nini aseme mimi yeye hana mpenzi? Amesema yuko single kule, yupo single kwa nini? Kwa nini? Na inamaanisha nini unajua? Mimi siwezi, mimi mpaka na
Haina haja kufanya fujo kaka.
mimi mstaarabu tu. Yaani ina maana kwamba ningekuwa hakujui angekukubalia, si ndio?
Kwani wewe Ivan mimi nimekukubali?
Haujanikubali.
Kwa nini umekutana naye hapa? Alafu mimi napokuwa naongea nijibu sasa, ni asilete dharau. Unajua mimi tumetoka naye mbali sana.
Duka la watu duka la watu.
Dakika mwisho mimi namhudumia, unajua. Mimi sio kwamba nina hasira, mimi hasira sina. Mimi sijachukia.
Sasa hivi unamhudumia. Muda wote usema ndo anakuhudumia.
Tunasaidiana. Yaani sio kwamba yani sio ananihudumia mimi, hamna kila kitu kuna.
Kwani unamhudumiaga?
Wewe mimi nimempa vitu vingi yule. Simu naomba simu nakununulia.
Hapo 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 kaka. Unataka kumnyang'anya simu tena? Alete mic yangu, unaweza hata mic yangu kavunja.
Unaomba nini?
Alafu mimi leo niko kistaarabu kabisa. Huyu mtu uko dukani kwa watu sio?
Tupo dukani ukitia fujo tu nimekama nilivyokuambia nakuitia polisi hapa.
Tuko kistaarabu. Sitaki tujaze watu wengi eti simu waje kutuangalia. Naomba simu.
Simu ya nani? Ya kwake au ya kwako?
Unaomba.
Simu mimi nimemnunulia au?
Sasa ulininunulia mimi nitumie.
Lini?
Si nimemnunulia mimi. Naomba simu yangu niondoke.
Yaani mimi nashindwa kuongea vizuri.
Kaka huwezi kuchukua simu yake kirahisi hivyo.
Brother, sio kwamba
Orion.
Wewe ungesikia kaka.
nimechukia si nini eti nataka nichukue simu, hamna. Mimi niko
Wewe ungekuwa dada ungekataa 150,000 ya bure.
Basi Orion, naomba nisamehe.
nikusamee nini? Maana yake brother, msikia wewe, ungekuwa huyu angekuwa kujua angekukubalia. Yaani wewe angekukubalia ndo maana yake. Wewe utafuta nini hapa? Mara ngapi nimekwambia uje Msewe umekataa? Hauji.
Na amenivalia wigi wala kuvaliaga.
Na asubuhi nimechat naye, nimwambia tuondoke baadaye tuingie beach, tuingie Koko. Umeniambiaje? Unakumbuka? Huna muda. Si ni wewe leo huna muda umebanwa? Si ni wewe? Hapo uje utafuta nini? Yaani mimi anijibu sasa mimi sieti fujo sasa anijibu tu yani, anijibu tu yani kwa nini?
Ah, ukitia fujo kaka. Ukitia fujo. Ukitia fujo bro. Duka la watu hili.
Sawa, anijibu. Anijibu tu. Wewe ulikuwa unafanya kazi gani?
Dada. Dada, ni kweli amekununulia simu?
Amenunulia ndio, kwani kumnunulia mpenzi wako?
Ni kweli huyu mpenzi wako?
Naomba simu yangu sasa.
Ndio.
Mbona kumtaja jina sasa?
Sasa nimtaje yeye, nataka nimtaje huko kwenye social media kwa nini sasa?
Kwa nini kuja wewe umesema uko single? Maana yake mimi yani mimi kinachoniuma umekuja utafuta nini hapa? Asubuhi ameniambiaje huyu? Ana kazi yani siku nzima.
Wewe asubuhi ulimwambia una kazi asubuhi.
Umempigia hata saa moja ilijafika, sijui masaa mawili kashafika hapa.
Wewe ni kweli ulimwambia una kazi?
Ndio nilikuwa na kazi.
Ni kweli ulikuwa na kazi? Kwa sababu mbona sasa hivi umekuja?
Mbona sasa hivi umekuja? Muda mimi
Mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuja Mlimani City, maana
basi sogea basi tuzungumze.
Ah, simama huko huko usisogee. Ah, mwacha simame kule kule, ongelea hapa. Usije ukatia fujo duka la watu kaka.
Umekuja utafuta nini hapa?
Watakufunga.
Hapo umekuja utafuta nini?
nimekuja kununua nguo.
Dharau zile blaza eh. Alafu mimi sio kwamba nimechukia, sio mimi sijachukia.
Waje nunua hapa nguo. Nguo zake ananuaga hapa au anunue hapa?
Mara chache sana, yani wewe ni Uswahilini. So usiona mimi Uswahilini tu kawaida.
Ni wa nini? Ni kweli dada wewe Uswahilini kama anavyosema mpenzi wako?
Ana matatizo ya uswahilini vipi sasa?
Kwani Uswahilini hawezi kununua nguo hapa?
Brother mimi naomba niongee naye tu hapa.
Ah, sikia hapa anakusikia, anakusikia brother.
Mimi sijakasirika. Mimi niko kawaida, niko kawaida, niko kawaida.
Anakusikia, anakusikia, anakusikia brother.
Sikia basi namba simu yangu nilokupa.
Sasa wewe simu unanipigia simu unanipa simu ya nini?
Yaani wewe mwanamke ni mbaya sana wewe. Wewe.
Wewe hujiamini. Wewe kwa nini umuite Ivan aje kuni?
Pata simu. Ah, simu sikia kaka, huwezi kumnyang'anya.
Hakuna sasa anazunguka.
Kaka, huwezi kumnyang'anya simu hivyo afu dukani kwa watu hapa. Mimi naheshimika hapa.
Anipe basi kistaarabu basi.
Eh?
Anipe tu kistaarabu.
Mpe simu yake dada. Dada, mpe simu yake, mpe simu yake.
Tusizungushane, tusizungushane kama watoto. Mimi nitakupiga ujue wewe.
Alafu ujue nini? Mimi naona kama hii pisi ishanielewa.
Amesha
Unaona amenishika mkono hapa. Amening'ang'ania kabisa. Mwana anataka kulia. Kaka. Eh, bwana mtazamaji, pisi ishanielewa hii, imenishikilia hataki kuniachia. Nafanyaje hapa?
naomba simu.
Na huyu mwana amenitukana matusi kibao. Matusi mengi umenitukana.
Yaani wewe umesikia wewe?
Mimi nadinywa.
Mimi popote nitakufanya, nitakufuata.
Mimi nadinywa. Sasa sikia.
Mimi
Oye nini?
popote nitampata na nitampata kama nilivyomtafuta. Umesikia? Yaani wewe usiseme eti mimi tukiachana hapa ndio mimi ndo nimekuacha. Yaani mimi nitakufanyia chochote kile. Yaani mimi sasa nikakuacha hivi hivi. Hivi unakumbuka mimi nimeachana na Elena kwa sababu yako?
Umeachana?
Elena.
Mimi nilikwambia achana naye.
Elena huyu anamjua.
Amjui sile sana, mjui ni rafiki yake huyu.
Nilikwambia achana naye.
Kwa hiyo uliacha na rafiki ukamchukua huyu.
Afu kaniletea dharau.
Dada umesikia? Huyo hela nayo nenda, nenda. Hela si unayo nenda.
Nenda dada, nenda. Simu hamna simu yangu mimi naitaka.
Dada nenda. Dada nenda. Ayu hivyo kaka, umesikia? Ayu hivyo. Ayu hivyo kaka.
Mwisho ule mchumba mimi nimemuelewa.
Mwacha aondoke, mwacha aondoke.
Naenda kwa mara moja. Naenda kwa mara moja.
Mtaongea nyumbani kwenu. Hapa utaniharibia mimi. Mtaongea nyumbani kwenu hapa utaniharibia mimi.
Ivan mara moja tu.
Sikia kaka, utaniharibia.
Mara moja tu.
Kaka, utaniharibia.
Mara moja tu.
Kaka. Sikia.
Unaniumiza basi niachie, niachie.
Kameramani, kameramani, endelea kuchukua tukio vizuri sana.
Nimeshamaliza. Hapo bwana usikate. Mwanangu, mbona mwanangu mwanangu yaani ukiposti mwanangu mimi
Huyu amenitukana, amenitukana sana. Umenitukana sana. Mimi na post. Sikia hii video mimi na post. Haki ya Mungu tena mimi na post.
wafuta hicho mwanangu.
Matusi wewe unitukana wewe, umesikia kaka? Itakuwa fundisho kwa watu wengine. Hii mimi na post.
Mimi naenda kwa yule.
Kameramani, kameramani, umesikia? Kameramani inatosha, inatosha kameramani. Si tu maliza sikia.
Mwanangu
Oya, sikia, njoo tuongee, njoo tuongee na mimi. Simu leo nimeliona shilingi ngapi?
280,000.
Mimi namlipia simu yake. Alafu mimi nitamalizana naye, sina namba yake.
Alafu
Mimi sina namba yake wewe. Mimi namlipia simu yake.
yaani mimi sitaki hela yako brother.
Simu ile. Utaki hela unataka nini?
Yaani mimi kwanza nimemwacha aondoke.
Unataka simu. Nakupa simu.
Yaani mimi si nimemwachaje aondoke? Mimi nitamfanyia chochote. Yaani mimi nakwambiaje mimi namfanyia chochote.
Wewe utaki hela unataka umaarufu.
Umaarufu ni
Si umaarufu wa kuona Peace. Peace ishanielewa ile kaka, mimi kibonge dinywa. Mimi si umeniambia choko. Mimi si umeniambia choko.
amekubalia. Amekubalia.
Si umeniambia choko.
Sasa
Amenikubalia simu nayo amenikumbatia. Wewe brother, mimi brand.
huyu brother
Sikia brother.
kwa nini anarekodi?
Blaza kata.
Kwani tangu mwanzo kujua kama anarekodi?
Akate yule kwanza.
Tangu mwanzo kujua kama anarekodi.
Sawa, lakini hizi dharau hizi mchumba, unaona unachonifanyia pale mwanangu.
Kivipi? Sikia kaka.
Hapo amenijibu unajua kwa kunitishia pale dharau zile.
Pisi yako naionesha.
Zile dharau.
Haki ya Mungu.
Ufanyaje?
Pisi yako naionesha.
Unaipost?
Sio kuiposti, utaona nitakuelekeza.
Yaani kuionyesha ni
Utaona nitakuelekeza, utaona.
yule wewe achana na wewe nenda tu bana namna gani vipi fresh tu.
Kabisa, kabisa.
Afu
Kaka, aidha uniombe radhi au pisi yako naionesha.
uionyeshe ni? Uionyeshe ni?
Hivi kaka unadhani natania?
Alafu unajua mwanangu ndio mmoja umeniharibia unajua.
Kaka usinishike hivyo.
Mimi hapa habari kwanza hii iweke ifiche bana.
Unanikosea. Unanikosea. Sikia kaka.
Mwanangu mimi.
Kaka, yani sikia wewe mwanangu ndio umenitukana sana kaka. Unajua matusi wewe unitukana ameniumiza sana kaka. Mimi nafanya content za uongo, maigizo nazalisha watu, maigizo sijui umenitukana. Unajua umenitukana sana.
Sawa.
Watu ondoke mwanangu, video inatosha hapa.
Oh, hiyo sio uipost mwanangu.
Sikia, video na post.
Kata basi kile kipande amechonekea dharau pale mwanangu.
Video na posti na kipande cha dharau na kuwekea.
Kwa kunijibu vile. Hamna hizo dharau. Umesikia mwanangu? Mimi jamaa kumpata popote nampata ujue.
Sasa kwa Johnson mtafute mimi, mtafute cameraman. Mimi si nipo hapa.
Tafuta mimi popote mimi nampata wewe nitamfanya chochote.
Dili na mimi, usidili na cameraman. Wewe ulifahamu eti anajifanya muone uswahilini, uswahilini kwenyewe msewe. Ha. Yaani wewe muone uswahilini sijui wewe uswahilini kwenyewe usewe kaka.
Blaza mimi siwezi kuongea huyu ama blaza. Kwani blaza